Nilipobeba mimba ya mapacha watatu nikaenda Nduruma, niliogopa kwenda kliniki mpaka ilifikisha miezi 8. Ndiko baba Losele mtendaji wa kata.
Kutokana na kumkosa mwenza wake aliyempa ujauzito, Bi Penina Sugurani mkazi wa Nduruma mkoani Arusha, aliyekuwa na ujauzito wa mapacha watatu, alijikuta akianza kuhudhuria kliniki wakati ujauzito wake ukiwa na muda wa miezi 8. Mama huyu mwenye umri wa miaka 33, ingawa alijifungua salama, lakini hatua kutokuhudhuria kliniki kwa miezi yote hiyo ya ujauzito ni jambo ambalo linaonekana kushangaza wengi, hasa kutokana na mazingira anayoishi, ikizingatiwa pia serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imekuwa ikieleza umuhimu wa wajawazito kuhudhuria kliniki.
Nilipobeba mimba ya mapacha watatu nikaenda Nduruma, niliogopa kwenda kliniki mpaka ilifikisha miezi 8. Ndiko baba Losele mtendaji wa kata akaniambia, mbona umekaa mpaka mimba imekuwa kubwa hivyo uende kliniki? Kaambia naogopa, maana walisemaga hawapokei mama ambaye hana mume wake, hawakaja kliniki apokelewi, anatakiwa aje na mume wake.
Huku machozi akimtiririka, anasema kuzaliwa kwa watoto hawa kulimpa furaha, lakini bado moyo wake umejawa simanzi akiyakumbuka yale yote aliyoyapitia enzi za ujauzito. Penina Sugurani anaishi Nduruma, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ikiwa ni takriban kilomita 25 kutoka katikati ya jiji la Arusha. Ni kwa nini Penina hakuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito wake? Hili ni swali ambalo nilimuuliza Penina.
Hofu yangu ni hiyo kwamba nilivyokuwa nasikia hivyo, kwanza nilipopata mtoto wangu huyo wa kwanza aitwaye Kaseri, nilivyosikia watu wanasema sasa hivi hawapokelewi watu wasiokuwa na waume kliniki, kawa naogopa, akasema inaonekana kama umepata mimba kwa njia ya uchangudoa, kumbe uliridhia tu. Nimekaa muda mrefu sana bila kuzaa tena mtoto. Akasema sasa hata kama siolewi basi hata nisizae mtoto. Ndio nikakaa na nimetembea tembea na baba yao huyo, ndio nikaja nikashika mimba hii. Lakini hapo katikati nikawa nawaza niitoe kabisa kutokana na hali ngumu ya maisha. Maisha ni magumu sana. Bila sijafanya kazi siwezi kula. Hadi sasa hivi niko na watoto watatu hivi. Lazima nipike, niamke saa 11 au saa 9 nipike chapati ili niweze kupata mahitaji yangu mimi pia na watoto.
Je, kwa hivi sasa anahudhuria kliniki? Nilitaka kufahamu kutoka kwake.
Ndio nahudhuria kliniki, wamepata chanjo zote, shindano zote wamepata.
Penina anawashukuru wahudumu wa afya ngazi ya jamii wakifahamika kama Waja, ambao walimuona na kumshawishi akubali kwenda kuhudhuria kliniki kwa ajili ya kufahamu maendeleo ya afya yake na watoto aliobeba.
Kwa kila hatua mimi nafuatilia. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa nafasi niliyokuwa naye. Nimejaribu kufanya kile ambacho Mungu anaweza kunisaidia na mimi nikafanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukiingia kwenye jamii unaweza ukakutana na changamoto nyingi za watu kama hao ambaye hawahudhurii kliniki pindi anapokuwa mjamzito.
Katika kituo cha afya Nduruma ndiko Penina alikofikishwa kwa mara ya kwanza akiwa na ujauzito wa miezi 8 na Daktari Bahati Mgombele ambaye ni mfawizi katika kituo hichi cha afya ndiye aliyemhudumia.
Tunajaribu kuhamasisha, lakini jamii ya huku bado ule mwitikio upo ule wa kujifungulia hospitali. Lakini ukishaona mama ambaye ameshatimiza miezi 8 hajaja kliniki, maana yake pia ana uwezekano mkubwa mama afanyaje, akasha kujifungulia nyumbani. Sasa fikiria mtu ambaye ana mapacha watatu, hujua hata amelalaje huko ndani ya watoto, atajifungua kwa njia ipi? Umeona? Kwa hiyo unaweza kupata complication za kule kijijini wakashindwa hata kuzihandle, kwao inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa na alipopata uchungu alimtafuta huyo huyo, akamwambia huyo huyo CHW huyo kwamba mimi bwana huko, na yule kaka ndo ambaye alimleta.
Wataalamu wa afya na taasisi na mashirika mbalimbali ya kimasuala ya afya ikiwemo Mkapa Foundation imekuwa ikiainisha uwepo wa faida nyingi za bibi na bwana kuongozana kliniki wakati wa ujauzito, ambapo ni kufahamu afya ya wazazi lakini pia kumlinda mtoto mtarajiwa.
Lakini kufuatana na elimu ambayo tuliwapatia waja watoa huduma za jamii na tukawawezesha pamoja kiteknolojia, wakaweza kuwafikia na kumshawishi mpaka akaweza kupata huduma. Na hata ile alivyozidiwa, ile alivyopata uchungu wa kujifungua, mja huyo huyo mtoa huduma ya jamii ndo alimbeba kutokea kituo cha afya, kwa sababu kituo cha afya kilikuwa hakina ambulance. Akambeba mpaka kumleta sehemu ya kuweza kujifungulia na akajifungua mapacha watatu. Jambo hili linaonekana kwamba hiki tunachokifanya kina matokeo chanya ya moja kwa moja yanayoonekana kwa jamii, na jamii imekipokea na inakitumia.
Kuwepo kwa watoa huduma za afya ngazi ya jamii ni tayari tunaifanya jamii kutambua kwamba kuna matatizo mengine ya kiafya yako mikononi mwao, wanaweza wakatatua wao wenyewe kwa kuanzia ngazi ile, na pale ambao yanahitaji rufaa kwenda ngazi ya juu yakaenda.
Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha mwaka 2019 pekee, 79% ya wajawazito walijifungulia katika vituo vya afya. Kwa sasa Penina anaishi salama na watoto wake mapacha watatu, ingawa changamoto anazoainisha ni namna ya kuwahudumia kutokana na uwezo wake wa kipato alichonacho. Mimi ni Proti Profit Mmanga, Wasafi News, Arusha.